Kwa majina naitwa Leonard Budeba, ni mwalimu wa timu ya Mbuni. Kuhusiana na mchezo wa leo, tumejiandaa kufanya vizuri kwa sababu tumetokea mbali, tumetokea Arusha, tumekuja hapa kuja kushinda, na viongozi wetu wametuambia tuhakikishe hiki kikombe tunarudi nacho Arusha. Mchezo utakaotumia ni ule ule mchezo ambao umetufikisha hapa, mfumo wetu ambao ni wa 4-3-3 ndio tumekuwa tukitumia kuanzia ligi ya mkoa mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi kwenye hatua ya nane bora. Hatuwezi kubadilisha kwa vile wachezaji wameshaushika huo mfumo.
Naitwa Edwin Agustino, kapteni wa Mbuni FC. Mchezo wa leo tumejipanga kulingana na maelekezo ya mwalimu alivyotufundisha. Kwa hiyo tunataka kuapply kile alichotufundisha mwalimu tukionyeshe uwanjani ili tuweze kupata matokeo mazuri. Hali ya hewa kwa ujumla ya Arusha na Simiyu ni sawa, haiwezi kutuathiri kimchezo. Sifa ni kujituma na kuweza kupata matokeo.
Kwanza nasema hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kwa kuamka salama. Mimi kwa jina naitwa Mbaraka Hassan, ni chief coach Pan Africa. Sisi tumejiandaa vizuri, muhimu tunahitaji matokeo, lakini kujiandaa tumejiandaa vizuri. Sema tumepata bahati mbaya tu sababu wapinzani wetu hatujawaona na hatujatoka kituo kimoja. Kwa hiyo tutaenda kuwazoelea hapo hapo uwanjani.
Naitwa Hafiz Jafari, kapteni wa Pan African. Kwa wapinzani wetu ni vijana kama sisi, kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri tu, ila kikubwa ambacho sisi tuna focus ni ushindi.
Mimi naitwa Alex Owea, ni team coach wa mji. Kuhusu mchezo wa leo, tumeuchukulia umuhimu sana kwa sababu ndio mechi ya kwanza ili tupate point, na tuna katika kila group tuko timu nne na tunacheza mechi tatu. Sisi tunaomba Mungu sana katika hizo mechi tatu Mungu atujalie tushinde. Information nitayotumia ni ile 442. Nikiona nitabadilisha tena kwa sababu wachezaji wangu wako wengi, na wachezaji wengi wa midfield wanacheza striker, wanacheza midfield, wanacheza papas, wote wanacheza mpira.
Kwa jina naitwa Dadi Teu, captain Mji Mpwapwa. Kwa mchezo wa leo tunamshukuru Mungu tumeanza safari vizuri, tumefika salama. Kwa mchezo wa leo tunapambana kupata pointi tatu muhimu.